Takwimu zinaonyesha kuwa mamilioni ya wasichana ulimwenguni kote wanakumbana na hali ya ndoa za mapema. Moja ya sababu kuu za ndoa za mapema ni umaskini. Familia nyingi zinazoishi katika mazingira magumu huchagua kuwaoza watoto wao wa kike mapema ili kupunguza mzigo wa kiuchumi. Desturi pia zinachangia kwa kiasi kikubwa, ambapo katika baadhi ya jamii ndoa za mapema ni sehemu ya utamaduni wao. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kuwa mila hizi zinaharibu mustakabali wa wasichana hawa. Kwa mara nyingi wasichana hukumbana na matatizo ya kiafya kutokana na mimba za mapema, huku wengine wakikumbwa na unyanyasaji wa nyumbani. Kwa kuongezea, ndoa za mapema zinawalazimisha wasichana kuacha shule na hivyo kupoteza fursa ya kujikwamua kiuchumi.
Tunafaa kuwa waangalifu sana. Mwanzo wakati mtu ameolewa mapema inaleta changamoto mingi sana. Kwanza mtu anafaa kuwa amekamilisha masomo yake kama msichana ama kijana, na kwa hayo utakuwa umekamilisha mambo zote za kimaisha ambazo umekuwa ukigojea maishani mwako. So wasichana, mimi kwangu naonelea ni vizuri msichana akiwa amepitisha umri wa miaka 23, hiyo ndio ambayo umri mzuri wa kuwa hata yeye anaoleka, na kwa hayo atakuwa amekamilisha kila kitu kwa maisha yake yenye alikuwa anataka bila kimchezo. Na pia kwa vijana na wao watakuwa wavulana na wao watakuwa mtu akiwa na age ya kutoka hapo miaka 26 ama 25, yeye ako sawa kwa kuingia katika ndoa. Lakini
Poverty and the living standard of different people. Yeah. The way we can reduce this is through the government to actually to eradicate these poverty things, these fake cultural practices.
Study, wasome, cause ukiwacha waoleke mapema, we should even give them a chance at least wa develop their talent through studying, through learning. Na unajua tukiwacha waoleke mapema, naona hawatafaidika hii society. To at least to encourage, to develop kama wa gender, let it be equal, equality among all.
Ndoa za mapema ni matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kote nchini. Wananchi tuliotangamana nao wanasihi serikali kuingilia kati na kuhakikisha watoto wamepata elimu ili kuepukana na matukio hayo. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Dahabo Liban Wako.